Hii ndo tuiite funga mwaka ya Diamond Platnumz ama ni vipi? Ni balaa zito limeibuka huku kila kona huko mtandaoni. Story ni kuwahusu wao tu. Wengine wakijiuliza kwamba hii ni kiki, wanataka kuachia ngoma ya kufungia mwaka ama ni nini? Kwa sababu ni muda mrefu pia hatujawasikia kwenye visa vyao Diamond Platnumz na Zuchu. Ila hili lililoibuka alo ni balaa kweli kweli. Kila mmoja anajiuliza na maana Zuchu amekamatika kwa Diamond Platnumz kiasi hiki na Diamond Platnumz pia amezama mazima kwa Zuchu kiasi hiki. Ni jambo ambalo wengi sana hawakuwa wakiliamini kwamba hata mwaka huu utaisha Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa pamoja, wakiwa ndani ya penzi lao. Watu walivyoanza mahusiano wawili hawa mwaka 2020 ama 19 mwishoni, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza jamani, inakuwaje? Mbona ghafla na vitu vingine kama hivyo? Mbona mapema nini? Na wengi sana walifikiria pengine watachana, lakini kwa sasa ni miaka miwili hii tayari bwana Zuchu na Diamond Platnumz wako pamoja na hakuna lolote lile ambalo limewatenganisha mpaka hivi sasa. Kuna jambo ambalo Diamond Platnumz amelishare kupitia kwenye Insta story yake, limeibua balaa kweli kweli, balaa zito limeibuka, na hayo yote ameyataka bibie Zuchu. Bana Zuchu amemshtaki mwanamume ambaye anamsumbua kwa Diamond Platnumz. Yaani ni kwamba mfano mimi nina mwanamume ambaye ananisumbua ama kuna mtu ambaye ananisumbua na anahitaji kimahusiano na kadhalika, halafu naenda kumsemea yule mwanaume anayenisumbua kwa mwanaume wangu, kwa mume wangu ama boyfriend wangu. Ndicho alichokifanya Zuchu. Zuchu bana ame screenshot chatting za mwanaume huyo ambaye anamuhitaji kwa ajili ya kuonana naye na vitu vingine kama hivyo, akamtumia Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akaanika hadharani kabisa wazi kupitia Instagram yake, pande za Insta story akashare bwana hayo mambo, watu ndo wakaanza kuyajadili. Jamani, ina maana Zuchu kwa mwaka mzima ama tangu tu uanze na mahusiano na Diamond Platnumz, huyu ndo mwanaume wa kwanza kukutongoza ama ni vipi? Kwa sababu ni kitambo uko na Diamond na hakuna siku ambayo tumeyasikia haya, ama kuna kitu ambacho kinakuja. Visa vingi sana tumepata kuvisikia kwa Diamond Platnumz. Huku Zuchu kuna kipindi bana ile issue ya Fantana alivunja vunja vyombo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hiyo yote ilikuwa ni hasira ya mapenzi yake kwa Diamond, alafu Diamond anamuonyesha matukio na kadhalika. Mengi sana ametokea, lakini Zuchu amekuwa akivumilia. Na wengi sana wakanajiuliza, maana Zuchu, kwani wewe hauna wanaume wengine wanaokupenda? Mbona kama anakupotezea muda tu? Alo, Zuchu anatongozwa. Na ukijiloga tu kumtongoza Zuchu moja kwa moja anakupeleka kwa Diamond Platnumz. Wengi wao wametafsiri kama ni ushamba, lakini ni issue ambayo Zuchu bana ameishare kupitia kwenye amemtumia Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akaposti zile chatting na kuandika maneno haya hapa. Diamond Platnumz ameposti ile screenshot ambayo Zuchu amemtumia. Kuna namba hapo ya huyo jamaa na zile chatting bwana jamaa anamwambia Zuchu, give me a call when you are up. Anamwambia kwamba nipigie utakapoamka ama ni vipi, lakini pia jamaa akajaribu pia kumvoice call, yani akampigia kwa WhatsApp, lakini Zuchu hakuna message yoyote ambayo amerespond. Baadaye jamaa akamwambia na shida ya kuonana na wewe leo for 10 minutes, utaniambia kama kuna gharama zozote za kukuona. Yani mtu anahitaji kumuona Zuchu na yuko tayari kumlipa, yani mimi nije kuonana na wewe alafu unilipe. Unaona? Kwa hiyo jamaa anajua kabisa Zuchu ni mtu fulani hivi wa matawi, na ili nimuondoe pale kwa Diamond Platnumz na mimi inabidi niwe na pesa kwa za kumzidi Diamond Platnumz pengine. Unaona? Sasa Diamond Platnumz akapost hiyo, then akaandika, mwenye hii namba ni kujuze tu kuwa mwanamke wangu Zuchu amenifikishia habari zako. Umeona mambo hiyo. Yani Diamond anamwambia, anamfikishia habari huyu mwenye hiyo namba ambaye anamsumbua mwanamke wake Zuchu. Anamwambia nikujuze tu kwamba mwanamke wangu yani Zuchu amenifikishia habari zako. Kwa hiyo ni ama zake ama za Diamond Platnumz. Yani ukishikwa kwenye mikono ya Diamond Platnumz basi bana kazi unayo. Kwa hiyo ndo hivyo Zuchu bana anazidi kuongeza uaminifu Tanzania. Bana ni moja kati ya wanawake pengine ni uaminifu kwamba akisumbuliwa tu kidogo basi anaenda kwa boyfriend wake anamwambia bana baby, huyu mimi ananisumbua, anamshtaki kwa mwanaume wake. Na Diamond bana ili kuonyesha uthibitisho kwamba wanapendana na Zuchu na wako tayari kuachana ama kuharibiwa penzi lao, basi bana anaamua kushare ili muweze kujua kabisa kwamba Zuchu amezama bana mzima mzima. Unahisi ni nani atakuwa anamsumbua Bi Zuchu?
Zuchu. Unahisi ni nani atakuwa anamtaka Zuchu kiasi cha kumtishia? Bana. Bana, yani unajua unafikiri ni nani ambaye anamsumbua Zuchu kiasi hiki mpaka Diamond Platnumz ameamua kushare hii kitu? Jua kwamba kimemuumiza na hapendi haya mambo. Komenti nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya hii issue kutrendi. Kuna page nyingi sana ambazo zimeizungumzia. Lakini mwingine hapa, kuna huyu hapa ambaye alicomment hapa akasema, ila Zu hajamtaka, angemtaka bro asingejua. Unadhani Mungu anavyosema mkae na sisi alikosea? Alijua kuna wanawake wa kaa hivyo kina Bizu. Yani kwamba anasema Zuchu hajamtaka huyo mwanaume. Light kama angemtaka basi wala hata yani asinge screenshot ama asingemuonyesha Diamond, angenyamaza tu kimya, kwa sababu watu wanaamini kwamba sio mwanaume huyo tu ambaye amemtongoza Zuchu, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema, maskini Zuchu, yani hapo anajitahidi kumuonyesha kuwa anampenda sana, ila mwambino sasa, unaona. Lakini mwingine akaandika mambo ya kibwege kabisa wazee. Mwingine akacomment akasema hiyo namba ni ya mzee wangu. Wengine wanasema ni namba ya mwenye nyumba wangu na kadhalika. Lakini mwingine akasema kama unapenda kapo ya Zuchu na Simba like hapa. Mwingine akacomment akasema asipochunga tunafungua mwaka na Nabil, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema wanawake, hii ndio silaha yetu, kwenye wale 10 lazima mmoja atolewe kafara ili 9 wale kwa uwazi. Lakini mwingine akasema hizi ni kiki za kijinga sana. Kuna wanaoamini kwamba ni kiki, huenda Diamond na Zuchu kuna jambo ambalo wanahitaji kulifanya kabla ya mwaka kuisha, ndio maana wanatengeneza hivi attention waweze kuzungumziwa, ili wakitoa kitu chao basi kiende kuwa kiende viral ama kiwe wide na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwingine akacomment akasema Simba hapa kweli kadata jamani, natamani ingekuwa Zuchu mimi. Mwingine akasema ipo siku Diamond sawa. Lakini mwingine akacomment mbona kama namba za yule mwenye kikohozi, eti namba ya nani? Namba ya Harmonize, wengine wanahisi hivyo. Lakini mwingine akaandika ni mwisho wa mwaka jamani, abiria chunga mzigo wako. Mwingine akasema Simba kama Simba, umejua baba mwanamke wako wamkome kabisa. Lakini mwingine akasema mbona hakuonyeshi namba, okay. Lakini mwingine akasema kaka anaumia wakati wewe wakati yeye kawapiga watu madem zao na wala hawajatangaza. Kwa hiyo comment nyingi sana kuhusiana na hiki kitu, lakini wewe unaweza kufanya hilo jambo kwamba mwanamume akikusumbua, mwanaume mwingine akikusumbua ama akikuhitaji, akikutongoza na kadhalika, basi unamshtaki kwa boyfriend wako ama kwa mume wako. Je, wewe unaweza kufanya kitu ambacho amekifanya Zuchu? Na hii kitaalamu tuiteje? Tuiteje? Lakini mwingine amecomment hapo akasema Diamond amejuaje jamani, Zuchu wewe unachezea hizi bahati, ukute ana pesa du. Yani huyu Diamond ni wa kumwamini alivyo na michepuko huku nje du. Jamani Zuchu amependa, yani wala hahesabu makosa ya Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo. Mwingine akasema yeye si anachezea dhahabu, watu wanamuona Zu wife material wanataka wamuweke ndani. Kwa watu wanamuona Diamond kama anamchelewesha hivi Zuchu, kwa hiyo watu walio serious ndio kama hivyo anakuambia hata kama kuna gharama ya mimi tu kukuona kwa dakika 10, niambie nikulipe shilingi ngapi ili tuweze kuonana. Mambo hayo. Je, wewe uko tayari kumsaliti mwanaume wako kwa pesa tu? Ama Diamond ama Zuchu amekuwa mwaminifu kiasi hiki? Achilia komenti yako niambie hili kitaalamu tunalihitaji, lakini je, wewe kama mwanamke unaweza kufanya hiki ambacho amekifanya Zuchu? Drop comment yako hapo nasi tutapita nayo. Hii ni Marjo Media, endelea kuwa karibu nasi. Mary.